Msikilizaji wa redio Vatikani, madhabahu ya Namgongo ni mahali ambapo mashuhuda wa imani kutoka Uganda waliyamimina maisha yao kwa Kristo Yesu na kanisa lake, hija ya mateso iliyoanzia Munyonyo na kuhitimishwa hapo tarehe 3 Juni 1886 na kutangazwa na Mama Kanisa kuwa ni watakatifu hapo tarehe 18 Oktoba 1964. Hili ni eneo ambalo limebahatika kutembelewa na Mtakatifu Paulo wa Sita, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili na Papa Francisco. Kwa bahati mbaya sana, maadhimisho ya sikukuu ya mashahidi wa Uganda tarehe 3 Juni 2020 yanahudhuriwa na watu wachache sana kutokana na hofu ya maambukizi ya virusi vya korona. Hii ni siku ya kuombea wagonjwa na waathirika wa korona pamoja na majanga mbalimbali yaliyowakumba watu wa Mungu nchini Uganda kwa siku za hivi karibuni. Mashuhuda wa imani nchini Uganda wamekuwa kweli ni chemichemi ya miito mitakatifu ya upadri, utawa na maisha ya ndoa ndani ya kanisa, kwa sababu miito hii imeongezeka maradufu nchini Uganda. Ibada kwa mashahidi wa Uganda imeenea sehemu mbalimbali za dunia na kwamba kuna makanisa na taasisi ambazo zimewateua mashahidi wa Uganda kuwa wasimamizi wao pamoja na kuongezeka kwa utume wa waamini wale nchini Uganda. Mashuhuda wa imani wamefungua kurasa mpya za maisha na utume wa kanisa nchini Uganda na Afrika katika ujumla wake. Bara la Afrika linasimama na limekombolewa kwa damu ya mashuhuda wa imani kiasi kwamba kwa sasa Afrika imekuwa ni nyumba ya Injili na maskani mapya ya Kristo Yesu. Baraza la Maaskofu Katoliki Uganda linaishukuru serikali kwa kuamua kwamba tarehe 3 Juni ya kila mwaka kuwa ni siku ya mapumziko ili kuwaenzi mashahidi wa Uganda tayari kukabiliana changamoto mbalimbali katika maisha yao ya kila siku. Hii ni changamoto kwa waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuambata ukweli ili kuondokana na maovu jamii pamoja na mmong'onyoko wa tunu msingi za maisha ya kijamii, kiutu na kiroho yanayoendelea kuzagaa duniani utadhani umande wa asubuhi. Mahali ambapo hakuna ukweli, watu wanajikuta wanatumbukia katika maovu jamii na hivyo kushindwa kuwa ni vyombo na mashuhuda wa ukweli ambao unapaswa kuwaweka huru kama anavyosema Kristo Yesu katika maandiko matakatifu. Hii ni changamoto pia kwa waamini kuachana na mtindo wa maisha ya ndumila kuwili. Mchana wanaonekana kuwa ni Wakristo wema na wachamungu, usiku wanageuka kuwa ni wapagani kana kwamba hawajawahi kuingia hata siku moja kanisani. Matokeo yake ni kuendekeza imani za kishirikina ambazo zimekuwa ni chanzo cha uvunjifu wa haki msingi za binadamu na maafa katika jamii nyingi. Hija ya maisha ya kiroho kwenye madhabahu ya mashahidi wa Uganda Namgongo iwe ni fursa kuwa kweli ni mashuhuda wa imani na vyombo vya huruma na mapendo yanayomwilishwa katika imani tendaji. Familia ya Mungu nchini Uganda itambue kwamba nguvu yake inafumbatwa katika imani ya mashahidi wa Uganda, kama alivyowahi kusema Baba Mtakatifu Francisko alipotembelea Uganda kunako mwaka 2015. Mashahidi wa Uganda walisimama kidete kulinda na kutetea ukweli wa kiimani na kimaadili kiasi hata cha kuyamimina maisha yao kwa ajili ya Kristo Yesu na kanisa lake. Takwimu rasmi zinaonyesha kwamba mashahidi wa Uganda waliouawa kwa amri ya Kabaka Mwanga wa Pili walikuwa ni 45 na kati yao Wakatoliki walikuwa ni 22 waliouawa kati ya mwaka 1885 na mwaka 1887 kwa kuchomwa moto wakiwa hai.
Nani wale wanaimba nyimbo nzuri, wanacheza cheza na kuruka ruka kwa shangwe, tabasamu lao ni la kuvutia mno. Hawa ndio wale waliooshwa kwa damu ya yule Mwana-Kondoo. Hawa ndio wale waliooshwa kwa damu ya yule Mwana-Kondoo.
Wale